Na katika sekta ya elimu tumefuatilia jumla ya miradi 24, ujenzi tumefuatilia miradi 4, afya miradi 3 na maji miradi 4. Na katika ufuatiliaji huu utaona tumebezi zaidi kwenye miradi ya elimu, tumefuatilia mingi zaidi 24, ni kwa sababu ilikuwa ni miradi ya kipaumbele ambayo tuliitenga kwa ajili ya ufuatiliaji wa kipindi cha Oktoba Disemba. Yaani wakati tunaandaa taarifa ya Julai Septemba tuliweka kipaumbele chetu kwamba tutafuatilia miradi zaidi ya elimu. Tulikuwa na kipaumbele hicho cha elimu, kwa maana hiyo miradi mingi ilikuwa ya utekelezaji wa elimu. Na kwa maana hiyo tukaona ni vyema tuifuatilie ili tuweze kuona ubora na thamani ya fedha ambayo inatumika kwenye miradi hiyo. Tumesema tutaongeza kasi ya ufuatiliaji katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu hii inatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Sasa kwenye miradi hii ya maendeleo kuna mchwa ambao wanaitafuna, lakini vile vile wapo watumishi ambao sio waadilifu au watendaji ambao sio waadilifu, wanaona kwa sababu ni hela ya serikali basi wanataka kujinufaisha nayo. Ndio maana sasa sisi tuko bega kwa bega na serikali kufuatilia utekelezaji wake.